Nilichojifunza mimi, sababu unapoingia kwenye tasnia ya michezo, cha kwanza kabisa unatakiwa uingie na kitu ambacho yani kujifunza, unatakiwa uingie na kumheshimu yani mpinzani kwenye meza, kitu cha kwanza kabisa. Ukijifunza kitu hicho utafika mbali, kwa sababu wachezaji ambao wanatoka nchi tofauti tofauti ni tofauti kabisa na wachezaji wa Kitanzania, sababu wao mentality yao yani wanamheshimu mchezaji mpinzani, yani cha kwanza kabisa. Yani game nilivyokuja kuiangalia, Abdalla Hussein amepambana na alimheshimu pia mpinzani, ila haikuwa riski tu kwa sababu amepambana mpaka dakika za mwisho. Ni game tu imetokea, of course haikuwa riski au huenda kwanza confidence yani ya penalty, yani pressure, alishindwa kuihandle pressure, ndio maana akafungwa penalty. Ndo mojawapo ya michezo pia, ila Abdalla Hussein amepambana sana, ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, amepambana, lakini anatakiwa aongeze sana, yani kwa sababu aongeze yani juhudi, sababu tusimwambie kwamba alipambana, lakini anatakiwa aongeze juhudi ili aweze akashinda mapambano mengine yanayoendelea. Aongeze sana confidence sana kwenye mchezo, kwa sababu Tanzania ndo mechi ya kwanza, mechi yetu kubwa ambayo tunaiona jinsi yani dau jinsi lilivyokuwa milioni 4 ndo mechi yangu ya kwanza mimi naiona ya Abdalla Hussein, ndo game kubwa ambayo tuliangalia juzi hapa, sababu ilikuwa na pressure pia pande mbili. Okay, mimi cha kumshauri kwa sababu ni mchezaji mkubwa Seif Hamad ametembea mikoa na mikoa, nchi za watu, ameona michezo, wachezaji jinsi wanavyocheza na uchezaji wake, kwa sababu michezo sometime hatuwezi tukasema kwamba huyu amekosea hiki amekosea hiki, sometime waga inakuwa ni riski tu kufungwa au inakuwa ni riski yake imemwangukia, anaweza pia akashinda pia, ila nachomshauri mimi kwa sababu ni mchezaji ambaye anashinda sana, mchezaji wa kigeni, kashaona uchezaji wake kashauona, na anapoingia uwanjani kikubwa tu awe na confidence na uhakika hiyo game anaweza kashinda.